Mbona waiba sasa? Eti mbona mnashirikiana na watu mnaiba? Sasa hivi ilikuwa mwenda wapi? Ni leo? Huo wizi ni leo tu. Sasa hivi mlikuwa mwenda wapi? Eh? Mshamaliza mwamchotea nani huko? Eh? Au ni nani?
Hawapo
Wao ni nani wale?
hawapo jamaa watoka huko nyumbani.
Kwa hiyo waiba mchanga huku wakiweka wajenga huku hao.
Kina Salim
Eh? Wao wajenga. Sasa nyie baada ya kusoma mwendajishirikisha na wizi bado wadogo. Eh? Si mngewachia wao tu wakaiba? Eti mungewachia wao tu wakaiba, nyie shughulikieni masomo yenu. Kwa sababu mkianza wizi sasa hivi bado ni wadogo, ni tatizo. Ukishakuwa mkubwa utafanya nini? Si utavunja nyumba za watu?
Wanaweka wapi?
Eh? Si mtavunja nyumba za watu mkiwa wakubwa? Kama sasa hivi miaka 12 mnaiba mchanga usiku, mkiwa wakubwa je? Msishirikiane na watu wazima walio na akili zao. Kwa hiyo na nyie mwaweza polisi nyie? Mwakuweza polisi? Kwa nini mkashirikiana na watu mkaiba usiku? Eh? Eti?
Ndo mara ya kwanza hii.
Ehe, ndo mwizi siku zote akiiba husema ndo kwanza mara ya kwanza, au sivyo?
Ah ah.
Eh, sasa kwa nini mkawafuata wale?
Sasa kuja leo.
Eti? Eti kwa nini mkafuata, mnajitia kwenye matatizo nyie? Nyie hamuoni kwamba usiku kuja kuchota mchanga ni kufanya wizi? Eh? Hamuoni kama ni wizi huu? Sasa hivi nyie wadogo mwashiriki kuiba, mkiwa wakubwa je? Si mtavunja majumba ya watu? Nyie mwakuweza polisi?
Wale nyoto ambia shamba yetu hii hapa.
Eh? Aa, nyie mwakuweza polisi kama ni shamba yao, kwani ni wachote usiku huu? Wasichote mchana? Wachote mchanga usiku kama ni shamba lao? Basi nyie hamuoni. Wananchi ni lazima watoe mashirikiano, kwa sababu kwa kufanya vitendo hivi viovu na wananchi wapo kama vile ikawa hawatoi taarifa ni tatizo. Na hiki ambacho wanakifanya hawa ni kuikosesha serikali mapato yake, kwa sababu kufanya wizi usiku ni tatizo. Taratibu zipo, fuateni taratibu. Tukiamua kila mmoja ateke mchanga usiku, achukue kokoto usiku, achukue mawe usiku, serikali itapata nini? Na nyinyi mnategemea mupate dawa. Kama wewe unayosema ni mwanafunzi, unahitaji mabuku, unahitaji huduma tele. Leo ukitufanyia hivi sisi hatukubaliani nawe. Sasa kama ukisema mimi ni mwanafunzi, unajishughulisha na shughuli za wizi sasa hivi, ukishakuwa mkubwa unategemea nini? Unategemea uwe nani? Si utakuwa jambazi? Kama sasa hivi una miaka 18, wewe unajifanya mwizi. Ukifika miaka 25 utavunja tu nyumba za watu. Mimi nasema hii ikome. Tumeelewana?
Inshallah.
Hichi kikome, lakini vile vile taratibu na sheria zitafuatwa. Ni lazima muje museme mchanga ni wa nani, nani kawatuma mufanye hii shughuli, na vibali viko wapi? Si kuna taratibu zake au tunajiendea tukiholela? Eh? Si kuna taratibu?
Kwa jina naitwa Kasim Fakiali na nimekamatwa kwa kosa la kuchota mchanga huu muda wa usiku, kitu ambacho si sheria, hakipo katika sheria.
Mimi naitwa Salim Said Salim, ni shehe wa shehia ya Mihogoni. Hapa tulipo ni kijiji cha Gota. Mchanga nishauona kinyume na utaratibu, lakini hawa ni wahalifu ambao wafanya kazi hizi usiku. Nikuhakikishie mwandishi kwamba sina hii taarifa. Juzi nilikuwa nyuma mtu kuambia maneno hayo kwamba hairuhusiwi mtu kuteka mchanga. Mchanga unaoruhusiwa ni mchanga unaopitishwa ni maji, huko ndio tulivyoambiwa na watu wa misitu wale ndio, lakini wengine wote vile si ruhusa. Mimi kubwa langu la kueleza jamii katika swala hili ni kwamba tukomeke kufanya mambo ya haramu. Hili linaitwa ni haramu kwa sababu ni Ni mambo ya kiserikali imekatazwa. Jambo lolote ambalo limekatazwa na serikali ukilifanya inaitwa ni haramu. Kwa hivyo mimi nawasihi wanashehia shehia Mihogoni, tusifanyeni yatakayotufika ni kama haya.
Tupo Kikunguni Gota, shehia ya Mihogoni, ambavyo si maeneo rasmi ya uchotaji mchanga, lakini tunaona kwamba kuna baadhi ya jamii hutumia maeneo haya kuchota mchanga, tena ni nyakati za usiku. Kwa hiyo mimi niwaombe tu jamii kwanza, jamii ambao wanakaa kwenye maeneo haya ya karibu wawe na mashirikiano kuhakikisha kwamba uharibifu wowote, maovu yote ambayo yanafanyika wanatoa taarifa, japo kwamba mashirikiano ni makubwa, lakini waendelee kutoa ushirikiano na wilaya kuhakikisha zile mali ambazo tuko nazo ziweze kubakia, ama kama ni uchotwaji wa mchanga na shughuli nyingine zichotwe kwa kufuata taratibu, na sio hivi ambavyo watu wanapenda kujifanyia tu.